Inahusiana na siyam katika kitabu Azad, kitabu Zaadul-Mustaqni'. Ndani ya kitabu Zaadul-Mustaqni' tunasoma kitabu Siyam, na leo ni sehemu ya tatu ya darsa hii. Japo siku ya mwanzo tulitoa mukaddima, lakini sehemu hasa ambazo darsa hii tunaendelea leo ni sehemu ya tatu ya darsa hii. Na jana tuliishirizia katika kauli yake muallif, waman aftara likibarin au maradhin la yurja bur'uhu at'ama likulli yawmin miskina, na yule ambaye au yoyote atakayefungua akaacha kufunga kwa ajili ya utu uzima, kwa ajili ya uzee, au maradhin la yurja bur'uhu, au maradhi yoyote ambayo hakutarajiwi, la yurja, hakutaraji bur'uhu, kupona kwake, at'ama likulli yawmin miskina, atalisha kwa kila siku miskina. Kwa jana ulikuja swali, ni nani huyo miskini, yani maskini ni nani? Na vile vile watu wakataka kujua tofauti baina ya maskini na fuqara, yani alfarqu baina almiskin walfaqir. Suala hili kwa ikhtisar wamekhtalifiana ahlul ilmi wa ahlul, wamekhtalifiana, yani ikhtalafa ahlul lugha wa ahlul fiqh wa ahlul ilmi, ikhtalifiana katika hili. Je, maskini yani miskin na alfaqir, almiskin walfaqir, ni nani hali yake mbaya mno kuliko mwenzie? Ni nani ana nafuu kuliko mwenzie? Kwa hiyo kauli ya mwanzo wako wanaona maskini hali yake ni mbaya zaidi kuliko fakiri, na wako wanaona kama fakiri hali yake ndiyo mbaya kuliko nani? Kuliko huyo miskini. Na wako walioona kwamba wote sawa, wote sawa. Kwa hiyo ukisoma katika baadhi ya vitabu, yani madhahib za maimamu wanne wametofautiana. Madhhab ya yani Hanafia, madhhab yananasibishwa kwa Imam Abi Hanifa, wao wanaona alfaqiru huwa alladhi yamliku aqalla min an-nisab au yamliku nisaban ghayra tamin yastaghriqu hajatahu. Sawa. Alhanafia wanaona kwamba fakiri ni yule ambaye anamiliki kiwango cha chini, sawa, aqall min nisab au yamliku nisaban ghaira tamin, lakini au anamiliki nisab, sehemu ya mali isiyokuwa yenye kutimia, yani yastaghriq hajatahu, haiwezi kutimiza haja yake. Anacho kitu lakini hatimizi haja yake, sawa. Hivyo ndio wanaona wafuasi wa Abu Hanifa. Walmiskin huwa alladhi la yamliku shay'an asla. Wa alaykum salam. Wanakariri madhhabu manne, yani madhhab ya Al-Hanafia ambao ni wafuasi wa nani? Abu Hanifa. Na kuna madhhab ya Malikia ambao ni wafuasi wa nani? Imam Malik. Na kuna madhhab ya Hanabila ambao ni wafuasi wa nani? Imam Ahmad.
Na madhhabu ya Shafi'ia ambao ni wafuasi yani katika masala ya kifiqhi na mambo ya kielimu ni wafuasi wa al-Imam Shafi'i al-Shafi'ia. Sasa wametofautiana, ambao haya ndo madhhabu maarufu yenye kujulikana na yaliyobakia, madhahibu al-arba'a. Kwa hiyo al-Hanafia wao wanaona fakiri ni yule anamiliki nisabu, lakini yani ana sehemu ya kitu lakini hawezi kutimiza haja zake anazotaka zote. Huyo ndio fakiri. Na maskini ni yule ambaye la yamliku shay'an asla. Maskini yeye hamiliki chochote aslan, yani hana kitu, ni mtu yupo tu, kumekucha, toka labda akaombe watu, hajui atakula nini. Huyu ndio maskini. Hii madhhabu gani? Hanafia. Walmalikia, tumeelewana. Kwa hiyo madhhabu ya Abu Hanifa au wafuasi wa Abu Hanifa, Hanafia wanaona kwamba maskini na fukara, nani ambaye hali yake mbaya zaidi? Maskini. Kwa maana maskini la yamliku shay'an asla, lakini fakir anamiliki kitu, japokuwa kitu hicho hakitimizi haja zake anazozitaka. Na Malikia wao wanaona alfaqir huwa man yamliku min almali aqalli min kifayati al'am, ni mtu ambaye anamiliki mali lakini mali hiyo ni chache kutosheleza mwaka mzima, ya toshelezo la mwaka. Ma mtu anacho kitu lakini kama chawekwa pamoja hawezi kufikisha mwaka mzima. Huyu ni fakir, anacho kitu lakini hawezi kutimiza haja zake au haimtoshi kwa mwaka mzima. Sawa. Walmiskin, na miskin inda Malikia man la yamliku shay'an asla, yule ambaye hamiliki chochote. Wamewana Alhanafia na nani na Malikia. Japokuwa Malikia wanasema huyu fakir anamiliki kitu lakini hakimtoshelezi kwa mwaka, na wale nani Malikia, na wale Hanafia wanasema anamiliki fakir lakini hakitoshelezi pia haja zake, kama wanaoana. Na wote wamekubaliana kwamba maskini ni yule ambaye la yamliku shay'an asla. Tukija kwa Hanabila, wao wanasema alfaqir huwa man lam yajid shay'an au lam yajid nisfa kifayatihi. Alfaqir inda alhanabila huwa man lam yajid shay'a, ni mtu ambaye hawezi kupata, yani hana kitu chochote, hajapata kitu, hana kitu. Au lam yajid nisfa kifayatihi, au hajapata nusu ya toshelezo lake, kitu anachokihitaji. Kwa maana kama ahitajia labda milioni 2, kama ana haja zake azitimize kwa muda kadha, au ahitajia kwa siku apate kilo 2, basi akapata kilo 1. Walmiskini huwa man wajada nisfaha au akthar, maskini yule alipata nusu ya haja anazozihitaji. Kwa maana fakiri hata nusu ya haja zake hajafikia, lakini maskini nusu ya haja anazozihitaji amezipata, au akthar au zaidi. Fayu'ta kullu wahidin minhuma min az-zakati tamama kifayatihi ma'a ailatihi sana, kama maelezo mengine. Sawa. Na Ash-Shafi'iyya qalu al-faqir huwa man la mala lahu asla. Faqir ni yule ambaye hana mali kabisa, la kasba min halal, hana chumo la halal, au lahu mal au ana mali, au lahu malun au ana mali, au kasbun au ana chumo min halal la yakfihi, ana chumo la halal lakini alifanyaje? Limtoshi. Labda mtu kaajiriwa, lakini kwa mwezi, kwa hali kama leo, kwa mwezi apoa lake, nani yamtosha mtu lake na familia yake? Na kijichumo, lakini hakimtoshelezi. Huyu ni fakir. Huyu ni nani? Huyu ni fakir inda الشافعية.
Huyu ni fakiri inda Shafi'i. Wal miskin, sawa, wal miskin ni yule ambaye istataa ala mali au kasb halali, mtu ambaye ameweza kupata mali, sawa, au chumo la halali, yusawi nisfa ma yakfihi fi al-asr al-ghalib al-mutaqaddim, la fi al-umr, sawa, fi al-umr al-ghalib, sawa. Anasema kwamba Ash-Shafi'iyya wanasema maskini ni yule ambaye ameweza kupata mali au chumo la halali, chumo ambalo linawiana ni sawa na nusu ya yale yanayomtosheleza katika umri, katika umri alghalib, yani umri yule, yani umri wake kwa ujumla, manake umri wake anapata alau nusu linalomtosheleza katika maisha yake, sawa, au akthar min nisf, sawa, au zaidi ya nusu. Umeelewana? Hii ndio kwa ikhtisar, kwa maana ukifanya khulasa ya maneno, Alhanabila washafiia wanaafikiana kwamba maskini hali yake ni mbaya zaidi kuliko nani? Kuliko fakiri. Na Alhanafia walmalikia wao wanasema sawa, yani tumesema Ash-Shafi'ia wal-Malikia wanasema kwamba al-faqir hali yake ni mbaya kuliko nini? Kuliko miskini. Kwa maana miskini hali yake kidogo ina nafuu, anamiliki nusu au zaidi ya kile ambacho anakihitaji. Sawa? Huyu ni maskini inda Shafi'ia wal-Hanabila. Wal-faqir la yamliku shay'a, hana kitu, hafikii hata nusu ya anachokihitaji. Lakini Al-Hanafia wal-Malikia wao wanasema sawa, fakiri ni yule ambaye anamiliki nusu na zaidi. Tumeelewana vizuri? Na maskin la mala lahu aslan, yani hana mali, la yamliku shay'an aslan. Tumeelewana jamani vizuri? Hii ndio ambayo watu jana walitaka kutoa, lakini hawa wote wawili wanastahili kufanyaje? Wanastahili kupewa zaka au kulishwa. Anasema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah katika Sharh Al-Mumti akielezea kipande alichokitaja musannif, fa in lam yastati' fa it'am 60 miskina, fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina, ay fa alayhi it'am 60 miskina. Wal miskin huwa yashmalu al-faqir wal miskin, yani neno miskin sasa huna linakusanya nini? الفقير وماذا؟ والمسكين. لأن الفقير والمسكين إذا ذكر جميعا كان الفقير أشد حاجة. Sawa, neno miskin likitaja pamoja yakusudiwa inaingia ndani yake alfaqir wa madha walmiskin, yani wote wawili. Sasa kwa tafsiri tulioitoa, kwa maana yule ambaye hamiliki kabisa au ambaye ana kitu lakini hafikii hata nusu ya nini ya haja yake, na yule ambaye anacho kitu chafikia nusu ya haja yake na zaidi, lakini japokuwa hakitimizi haja zake zote, imma za mwaka au kadha. Hao wote wanaingia katika tamko la nini? La almiskin. Lianna alfaqira walmiskina idha dhukira jamia, kwa sababu neno miskin na neno fakiri yakitajwa, idha dhukira, yakitajwa yote mawili jamia, kana alfaqiru ashadda haja, huyu fakiri anakuwa ni nini? Ana haja zaidi. Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin. Hapo wametajwa wawili, yani wametajwa jamia.
Kwa hiyo mafukara wanakuwa wao wana haja zaidi kuliko nini? Kuliko masakini. Haya anaeleza Sheikh Al-Uthaymeen. Wa idha ufrida ahaduhuma an al-akhar, na likitajwa moja likitajwa jingine, yani likitajwa moja tu sara maana wahid, sawa, yani inakuwa hiyo miskin, sawa, au fakir likitajwa pamoja, yani likitajwa tu moja fakir inakuwa lina maana moja na miskin, au ikitajwa miskin inakuwa ina maana moja nini ya fakir. Fa idha ijtama'a iftaraqa wa idha iftaraqa ijtama'a, kama tulivyosema jana, idha ijtama'a iftaraqa, kwa maana yakitajwa pamoja, innama sadaqat lilfuqara wal masakin ijtama'a, yametajwa pamoja, sawa. Iftaraqa fi ايش? Fi almaana, kila moja inabeba maana yake. Inda alhanafia walmalikia, alfaqir anamiliki nusu ya haja yake au zaidi, sawa. Na miskin inda yani alhanafia wa malikia, miskin yule ambaye la yamliku shay'an aslan. Wa inda alhanabila walmalikia, alfaqir ndio ambaye la yamliku shay'an, walmiskin yule ambaye anapata nusu au zaidi ya nusu kile anachokihitaji. Kama walivyosema wanachuoni wamekhtalifiana, na wengine wanasema maana moja tu, wote wahitaji. Lakini katika kuainisha na kauli rajih kama tulivyosema jana, ndio hii kauli aliyokwenda nayo Sheikh Al-Uthaymeen hapa aliposema lianna al-faqira wal-miskina idha dhukira jami'a kana al-faqiru ashadda ish haja, anakuwa yule fakiri ndo ana haja zaidi, hali yake mbaya mno, hana anachomiliki kinachomtosheleza, na maskini anakuwa kidogo ana nini, ana nafuu. Lakini likitamkwa tamko moja sasa, kama tamko letu katika nini, katika somo letu, waman aftara likibarin au maradhin la yurja bur'uhu at'ama likulli yawmin miskina, limetamkwa hili huna iftaraqa, wa idha iftaraqa ish ijtamaa. Kwa hiyo hapa anaingia maskini kwa maana ya maskini, na pia anaingia nani, fakiri kwa maana ya fakiri, ala ikhtilafi al-aqwal. Jamani, maelewa, japokuwa wengine hawaelewi, sababu mambo labda yatatiza, wengine sasa nimechanganywa, lakini naona yanaeleweka. Kwa hiyo hapa maskini yule ambaye anamiliki nusu ya haja yake na zaidi, anafaa kulishwa, na yule ambaye hamiliki kabisa, ambaye ndio fakiri, kwa kauli rajih, wallahu a'lam, pia anafanyaje? Pia atalishwa, kwa maana asiolishwa ni tajiri. Hapa anatoka nani? Alghani, ndio anavuka hapa. Kwa hata kama mtu aweza kupata riziki yake na nini, ukenda ukamlisha, ni maskini pia anafaa kufanyaje? Kulishwa. Wallahu a'lam. Leo tunaendelea. Wayusannu limaridhin, sawa, yadhurruhu walimusafirin yaqsuru. Wayusannu ay wayusannu alfitru, na ni sunna inasuniwa, sio lazima. Wayusannu kitu gani kinachosuniwa hapo? Alfitru, hiyo ni fi'lu mudari mabni ala man lam yusamma ish fa'iluhu, sawa, au wengine wanasema mabni lilmajhul, sawa. Kwa hiyo naibu fa'il anafanyaje? Hajatajwa. Ai wayusannu alfitru, na husuniwa nini? Kufungua, yani ni sunna, ni mustahabu, jambo la pendezeshwa, sio lazima. Limaridhin, kwa yule mgonjwa. Mgonjwa gani? Yadhuruhu, mgonjwa ambaye yale maradhi yanafanyaje? Yanamdhuru. Walimusafirin yaksuru, na yule msafiri ambaye anafanyaje? Anapunguza. Sawa. Allahu a'lam. Al-Hajjawi Sahibu Zaadul-Mustaqni'i anaashiria ya kuwa mtu ambaye ana maradhi na akifunga yanamdhuru, yani ile funga yamdhuru, yadhuruhu, sawa, yamdhuru funga kwa sababu yadhuruhu tumesema yanamdhuru nini? Maradhi au yamdhuru funga kwa maana anapofunga kwa sababu ana maradhi anadhurika. Umeelewana? Kwa hiyo anasema yeye yusannu. Nyie mnaonaje? Mtu akishakuwa anafunga adhurika, sasa yusannu alfitr au yajibu? Wallahu aalam, yajibu. Hii ndio alokuwa nao Sheikh Al-Uthaymeen katika Sharh Al-Mumti. Sio yusannu, madamu mtu akifunga anaumia, adhurika kwa kule kufunga, sawa, basi sio yusannu. يقول الشيخ العثيمين والصحيح أنه إذا كان الصوم يضره، inapokuwa ile funga yani inamdhuru, fa inna as-sawma haramun, hapo funga itakuwa nini? Itakuwa ni haram. Wal-fitru ايش? Wajibun. Kwa yusannu al-fitru limaridhin yadhurruhu, hapa sahihi yajibu. Yajibu ايش? Al-fitru, kwa sababu akifunga ile funga inafanyaje? Yamdhuru. Tumeelewana? Liqawlihi ta'ala wala tulqu, sawa, wala liqawlihi ta'ala wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu anfusakum. والدليل على أنه يشمل ما فيه الضرر حديث عمرو بن العاص رضي الله عنه عندما صلى بأصحابه وعليه جنابة ولكنه خاف البرد فتيمم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم صليت بأصحابك وأنت جنب؟ قال يا رسول الله ذكرت قوله تعالى ولا تقتلوا أنفسكم وإني خفت البرد، فأقره النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك. Bwana Amr ibn al-As alikwenda katika misafara, kufika huko yule bwana akapatwa na janaza, akaswali na watu wake hali ya kuwa ametayammam, yani hakuoga, watu hawakumuona akaoga. Sasa zikaletwa habari kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, sallaita bi ashabika wa anta junubun? Qala ya rasul Allah dhakartu qawlahu ta'ala wala taqtulu anfusakum, mimi nimeikumbuka kauli yake Allah ta'ala kwamba msiziue nafsi zenu, sawa. Wa inni khiftu albarda, na mimi nimeogopea nini? Nimeogopea baridi. Fa aqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi yani akakubali bwana Mtume ile yani istidlali yake na hii aya. Umeelewana? Kwa hiyo kama alichelea kwamba kama ataoga kwa maji yalivyokuwa baridi anaweza kujidhuru, na akastadili na aya hii na bwana Mtume akalikiri hilo, basi mtu ambaye ni mgonjwa na akifunga funga ya mdhuru inampasa afanyaje? Afungue, asifunge, kwa sababu Allah amesema wala taktulu anfusakum, msiue nafsi zenu, msidhuru nafsi zenu. Au vile vile kauli yake Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Tumeelewana vizuri eh? Vile vile hadithi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la darar wala ish wala dirar. Sawa jamani eh? Kwa hiyo kama mtu itakuwa yale maradhi anayoumwa akifunga Hadhuriki. Hadhuriki. Ni maradhi ambayo hadhuriki kabisa. Mtu huyu itampasa kufunga, kama vile mtu aumwa na kidole akifunga hadhuriki. Au endapo mtu ana maradhi akifunga anapata tabu, lakini hadhuriki kwa ile funga, mtu huyu anaweza kuwa na khiari baina ya kufungua na kufanyaje na kufunga, baina ya kufungua na kufunga. Vile vile akasema muallif, walimusafirin yaqsur, ay yusannu alfitru limusafirin. Sawa, vile vile ni inasuniwa, maanake ni sunna, yani si lazima kufungua kwa yule msafiri ambaye anapunguza. Wasafaru alqasr ala almadhhab wa ra'i jamhur alulama يقدر مسافة مسيرة يومين قاصدين للإبل. Ni masafa ambayo yanafikia kiasi ya masafa ya siku mbili kwa wale wenye kwenda na ngamia, yani mwendo wa ngamia wa siku mbili. Wa hiya masafa 16 farsakhan, nao ni masafa ya 16 farsakhan, masafa ya farsakh 16. Wa miqdaruha bikilo, na miqdari yake yani kwa kilomita 81 kilo, ni kilomita 81 wa 317 mitra, na mita 317 بالتقريب لا بالتحديد. فعلى هذا نقول إذا نوى الإنسان سفر هذه المسافة فإنه يحل له القصر، وحينئذ يسن له أن يفطر. Wale ambao wanaona masafa, yani safari ya kupunguza ni ile ambayo kuna masafa fulani yafikie, vile vile ni jambo la khilafu. Kwa hiyo farsakh 16 ni sawa na kilomita 81 na mita 310 na ngapi? 17 ala yani takriban, bitakrib, kwa kukaribisha, si kwa maana bitahdidi kwamba ni hasa, lakini inakwenda huko. Kwa kilomita 81 ni sana kwenda Pangani na kurudi mara mbili.
Mitambo ni hapa Mkalama, kutoka mpaka Mkalama.
Au hapa mpaka Mkarama masafa. Ala kulli, wallahu aalam wal ilmu inda Allah. Safari ya kupunguza ni ile ambayo itavuta almashaqqa. Hii ndio kauli rajih, wallahu a'lam wal ilmu inda Allah, kwamba safari hasa mtu ambayo anaweza kupunguza, au safari inaitwa safari pale inapokuwa imeleta mashaka, kwa maana ndani yake mtu kuna mashaka anayapata. Tumeelewana vizuri? Safari ambayo ndani yake inaleta mashaka, kuna uzito mtu anaupata kwa kule kusafiri, basi yusannu sawa alfitr. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ni ipi bora, kufungua sawa na kufunga kwa mtu msafiri? Kwa mfano safari ambayo mashaka yake maana yake hayakufanya ukadhurika. Mfano mtu anatoka hapa labda anakwenda Arusha, kiondoka asubuhi pengine mpaka saa 10, 11 anaingia Arusha, labda ameondoka Dar saa 3 kadha. Bila shaka kuna uzito yani wa safari. Safari ni safari na uzito wake, lakini uzito wake kwa kufanya kwamba waweza kufunga. Ipi bora, kufunga au kufungua? Kwa kuna khilafu kwa wanawachuoni. Wapo wanaona bora ni kufungua, Na kufunga itakuwa ni makruhu, si haram, kwa sababu mtu atakiwa aendee ruksa aliyopewa na Allah tabarak wa taala, sababu hii ni ruksa. Lakini pia wamekwenda wanawachuoni kwamba bora ni mtu kufunga katika hali kama hii ambapo mtu haumii yani kwa ile safari ya kifunga, bora kufunga, kwa sababu kufunga atakuwa ameondoa ile dhima. Na nyinyi mnajua kwa yakini nafsi zenu nyinyi mnaosikiliza, ukiambiwa wewe bwana unakwenda Dar es Salaam, hata kama ni masaa 6 7, kuna uzito wake kadha, lakini ukihiarishwa kufunga na kufungua, watu wengi wanafanyaje? Wanafunga. Au mtu anakwenda Arusha au kadha, au safari, hata kama manake hiyo safari upo juu ya mnyama unakwenda, utaona bora afunge. Kwa nini? Kwa sababu kwanza atakuwa ile dhima ashaondoka, kwa sababu kuja kufunga baada ya Ramadhani watu washakula sikukuu na kadha, kuna uzito kwa watu wengi. Naona mtu azivuta tu mwisho mpaka Rajabu hii imemkuta, Shaabani hii, wanaona ngoja sasa nisifunge. Kwa kumbe ingefunga kabisa ingelikuwa ni bora, ameiondoa ile dhima. Kwa ni kuondoa dhima. Lakini vile vile Sheikh Al-Uthaymeen anasema pia annahu ashal ala al-mukallaf ghaliban, jambo hili ni jepesi kwa mtu mukallaf, mara nyingi inakuwa hivyo. Lakini pia mtu huyu annahu yudriku az-zamana al-fadil, anapofunga ndani ya Ramadhani anaupata ule muda bora wa Ramadhani. Si sawa kuifunga ile siku ndani ya Ramadhani na yani haifanani kuifunga siku ile ndani ya mwezi wenyewe wa Ramadhani na kuja kuifunga ukiilipa nje ya mwezi wa nini wa Ramadhani. Sheikh Al-Uthaymeen anarajihisha katika hizi mbili, anaona bora mtu madamu safari hiyo haimfanyi kwamba akadhurika akiwa amefunga, basi ni bora afanyaje? Afunge. Sawa. Kwa hii ni kuna hali ya mwanzo tumesema, kwa maana hakuna uzito wowote, yani mtu haoni. Mtu katoka kapanda tashrifu yake, kakaa mpaka Dar es Salaam, kama kaondoka saa 3 mpaka Dar es Salaam labda kaingia saa 10, 11, yani kufunga na kufungua hakuna madhara yoyote, haoni yani. Ndio maana mtu mwingine pia ah, bora ningefunga hata sunna, mtu aweza akaenda tena kapanda haja kunywa chai, kapanda gari mpaka saa 10 fika Dar es Salaam, kufika Ubungo atafuta juisi, bora hata ningefunga leo nikapata thawabu. Na kila madhara. Hali hii hapa Sheikh Al-Uthaymeen anaona bora mtu afunge. Lakini kuna hali kwamba kufunga kunakuwa kuna mashaka makubwa. Kuna safari ambayo mtu sasa akifunga mashaka yake ni makubwa katika hali hiyo. Kwa hapa anasema kufunga sasa mtu hapa itakuwa sio bora. Mashaka shadida, kufunga hapa sio bora, itakuwa kufungua ndiyo bora. Sawa? Kwa hapa itakuwa samani. Hali ya pili, an yakuna alfitru arfaq bih, kwamba kufungua inakuwa ndio nafuu kwake kuliko kufunga. Kuna safari iko hivyo, japokuwa akifunga hadhuriki wala mashaka sio makubwa. Hapa kufungua ndio itakuwa ni bora kuliko kufunga. Hali ya tatu ni pale inapokuwa kwamba kufunga mtu huyo, yani kwa ile safari ilivyo au nature ya safari yenyewe, kimfano safari kama za majini. Sawa, mtu anasafiri na jahazi. Wale ambao hawajawahi siku jaribuni msafiri majini, usiona ukapanda basi lako tashrifu ratiko apepewa na air condition, au umepanda ndege, si kuingia kwenye ngarawa au ingia kwenye jahazi, utaiona kazi na mna ile hali ilivyokuwa mbaya, weza ukatapika ukafikia kufa. Kwa hapa mashaka shadida, na kama umefunga ni bora wewe hujafunga, labda utakula ndimu, utafanya hivi utafanya hivi, weza utakusaidia mpata japo chai kidogo yenye majani makali, wenyewe wanajua watu wa baharini, kidogo utohoke. Hapa mtu kufunga ni haramu katika hali hii, maanake sasa mtu anakwenda anajidhuru.
Basi fungua ule, ngoja nimalize. Hali mbaya, mwingine hatafikiri kutapika huko baharini, lakini hali mbaya, kizunguzungu, wimbi kadha. Katika hali hii Sheikh Al-Uthaymeen anasema hali hii ya tatu ambayo mashaka yake ni makubwa, hapa mtu kufunga ni nini? Ni haramu, na kufungua itakuwa nini? Ni wajibu. Na haya yote yameelezewa. Kwa hiyo masala haya usahihi ni kwamba yana tafsiri, sio kufunga ni bora moja kwa moja kuliko kufungua unapokuwa msafiri, wala sio kufungua ni bora kuliko kufunga unapokuwa msafiri, lakini yanahitaji nini? Tafsiri. Tumesema hali ya mwanzo ni pale inapokuwa kufunga na kufungua yote sawa kwenye hiyo safari. Wallahu a'lam, hapa kufunga ni nini? Ni bora kuliko kufungua. Hali ya pili, kufunga ni yani kufungua kwako wewe ndio bora, yani inakupa nafuu ya ile safari, namna safari ilivyo. Lakini japokuwa ukifunga mashaka yake sio makubwa ya kuhudhurika, hapa itakuwa kufungua ni bora, lakini waweza pia kufunga. Na hali ya tatu, pale inapokuwa kwamba safari hiyo ukifunga, yani safari yenyewe ina mashaka makubwa. Mfano nimetoa kama safari ya bahari, tena safari ya mbali, sababu kuna bahari kama umepanda nini, labda Kilimanjaro zile za Bakhresa, si sali moja sijui kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar. Kwa watu wazoefu pale hawapati shida. Kuna wengine hiyo ni sali moja ile aweza karibia kufa. Lakini nasema safari za bahari hizi za Kiswahili zetu za ngarawa, jahazi, mashua, pia kwa yategemea na mtu pia tunasema, sio watu wote. Kuna wengine mabaharia hapo, yeye atafika yeye anakula yani aweza mtu atembea kama kwenye ubao namna hii, huyu jamaa vipi? Au wavua kama wewe hoi bali yeze ukienda baharini ikawa hata haja ndogo haitoki, si mchezo. Safari ina mashaka makubwa, hapa kufunga haramu. Tumeelewana? Na kufungua itakuwa ni wajibu ili upate nafuu, usije ukajidhuru. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu a'lam. Hadha tafsil nadhani ndio tafsiri nzuri. Kwa hiyo unapoulizwa mtu msafiri kufunga na kufungua ipi bora, watu wengi wanajibu kwamba kufungua ni bora kwa sababu anakuwa ameiendea ruhusa. Wallahu a'lam, tafsiri kama hii ndio jambo bora. Sheikh Al-Uthaymeen anasema zielezewe aina ya safari, huenda ikawa safari hiyo kufunga mtu ndio nini, na inaitwa safari safari itapokuwa imevuta nini mashaka, au safari inaitwa safari ni ile ambayo urf, yani urfu wameita safari, au kiurfu inajulikana ni safari. Waelewa jamani? Kwa maana sisi leo tuna hakika mtu ukimwambia bana nakwenda mathalan nakwenda Mwera, nasema nasafiri, kwa sababu urfan, yani traditionally sisi hatusemi kwamba kwenda Mwera nini ni kusafiri. Lakini mtu akina Dar es Salaam anaaga, bwana mie kesho nitasafiri. Kwa kutoka hapa kuna Dar es Salaam sumia safar, imeitwa safar. Na wenyewe watu wa kawaida, yani watu urfu, watu wanajulikana kutoka hapa kuna Dar es Salaam ni safari. Hii pia ni katika taarifu za safari ambazo mtu anaruhusika ndani yake kufanya kasru na vile vile kufanya fitri, lakini kwa tafsil ambayo tumefanyaje, tumeitanguliza. Wallahu a'lam. Wa innawa hadirun siyama yawmin, na akinuia mtu ambaye ni mkazi funga ya siku, thumma safara fi athnaihi, kisha akasafiri katikati ya ile siku.
Ya kusoma.
Sawa.
Ya kusoma.
Wa innawa hadirun, huko imekuja sauma,
Ya kusoma.
sawa, ingine sauma huko siyam. Haya, wa innawa hadirun sauma yawmin au siyama yawmin thumma safara fi athnaihi falahu alfitru Sawa, falahu alfitru. Akinuia mkazi funga ya ile siku, funga ya siku fulani, siyama yaumin, funga ya siku yoyote, kwamba kesho labda ni funga ya Ramadhan, mtu akanuia kufunga, akailaza saumu yake, kesho anafunga. Kisha saa 6 akapata safari, 6 mchana, safari ya wapi bwana, twenzetu na gari la nazi, kama hapa gari apeleka nazi Mbeya, haya akaingia safarini. Falahu ish alfitr, yani ana haki mtu huyu, anaweza kufanyaje? So lazima anaweza kufungua kwa tafsiri ile ile tuliyosema, kwa sababu pale amekuwa nini? Amekuwa ni msafiri. Labda ukiingia kwa gari la nazi hakuna kusimama mathalan, hapa tena imetoka hii, kutoka hapa labda saa 6 mweza tutapita pale 7:30 8, njiani hapa hapana kusimama hapa, utapata wapi kufungua, utapata hivi kula kadha, labda umebeba lunch box yako. Falahu alfitr. Wa in aftarat, tumeelewana hapa, kipengele kimekwisha. Wa in aftarat hamilun, na kama atafungua mwanamke mjamzito au murdi'un, sawa, imeandikwaje murdi'un au mwanamke ambaye ni mwenye kunyonyesha, khaufan ala anfusihima, wakafungua hali ya kuogopea juu ya nafsi zao, qadatahu faqat, watafanyaje? Watalipa tu, watalipa tu. Wa ala waladaihima, na kama itakuwa wamefungua, yani mwanamke hamil mjamzito na yule mwenye kunyonyesha, ikawa wa ala waladaihima, yani wamefungua juu ya nafsi zao, kuogopea nafsi zao na kuogopea watoto wao, qadatahu, watalipa zile siku waliofungua, wa at'amata, na watalisha, likulli yawmin miskina, kila siku miskina. Umeelewana vizuri eh? Kuna khilafu kwa wanawachuoni vile vile. Hakuna shaka kwamba wanapofungua yapasa tu kufanyaje? Kulipa. Sawa? Yapasa kulipa. Kama itakuwa kule kufungua kwao wana hakika tutapata muda wa kuja kulipa, utalipa. Au wako wanaochuoni wanaona kwamba madamu ni mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, anapofungua basi yamtosheleza kufanyaje? Kulisha tu miskina, yani yatosheleza alishe tu miskina. Hizi kauli mbili inda ulama, kama mwanamke mjamzito au mwanamke mwenye kunyonyesha akafungua, yamtosheleza yeye kulisha tu kila siku maskini. Au wako waliona hamana itampasa alipe, itampasa alipe tu kila siku aloacha, zile siku aloacha atalipa. Sasa suala lipo huku kufungua, je, wamefungua kwa kuogopea nafsi zao au wameogopea nafsi zao na wale watoto, imma yule anayenyonyesha na yule alombeba, sababu ni wawili, hamil na murdi. Kwa hiyo wako wanaochuoni wanaona kwamba itawapasa vile vile kulipa tu, hata kama wamefungua kwa kuogopea nafsi zao na watoto wao kuogopea nafsi zao. Hakuna farq, hakuna tofauti kati ya kufungua kwa kuogopea nafsi zao pamoja na watoto wao au kuogopea nafsi zao, watalipa. Shekhe hapa madhhabu walokwenda ni ya kulipa, sio ya kulisha. Lakini ziada aliyoifanya Al-Hajjawi huna, kama sasa watafungua kwa kuogopea nafsi zao na watoto wao, yule mmoja kambeba tumboni bado hajamtoa, huyu mmoja kashamtoa amnyonyesha. Kwa mtu akafungua kwa ajili yake, kwa sababu kunyonyesha mtoto anapokuwa ananyonya mwanamke anahitajika ale. Kwa kuona mimi namna mtoto anavyonyonya huenda nikadhurika, akafungua. Au akafungua kwa yule, lakini pia akasema na mtoto pia mimi nikifunga atadhurika. Kwa yule aliyofungua kwa kuogopea nafsi yake atalipa tu.
Ndio madhhabu ya Sheikh. Tumeelewana? Lakini alifungua kwa kuhofia nafsi yake na mtoto wake atalipa, halafu atalisha kila siku maskini kwa ajili ile na yule mtoto wake, kwa sababu kafungua pia kwa maslahi ya asiyokuwa yeye. Tumeelewana? Umeelewa jamani? Wa in aftarat hamilun au murdi'un khawfan ala anfusihima qadatahu faqat, watalipa tu. Wa ala walidayhima wa ala waladayhima, na kama watakuwa wamefungua juu ya hofu ya nafsi zao na watoto wao, qadatahu wa at'amata likulli yawmin miskina. Sawa. Sheikh Al-Uthaymeen anasema afadana al-muallif rahimahullah annahu yajuzu lilhamil walmurdi' an tuftira wa in lam takuna maridatayn, hata kama si wagonjwa. Muallif ametupa faida. Sheikh Al-Uthaymeen anasema kwamba yafaa kwa mtu mwenye mimba, yani mjamzito, na mwanamke anayenyonyesha, yafaa wafungue, yani yajuzu kufungua hata kama si wagonjwa, lakini kwa sababu mjamzito anahitaji kula, anahitaji baadhi ya vitu apate kwenye mwili, akikaa na njaa huenda akadhurika, basi hawa watafaa kufanyaje? Kufungua. Wa hadha yashmal awwal alhaml wa akhir alhaml, na kwa maelezo haya yaingia mwanzo wa ujauzito na mwisho wa ujauzito. Wa awwal al-irda' wa akhir al-irda', na mwanzo wa kunyonyesha na mwisho wa kunyonyesha pia ingia. Wadhālika lianna al-hamil yashukku 'alayha as-sawm min ajli al-haml, kwa sababu mjamzito funga inakuwa ni nzito kwa sababu ya ujauzito wake, la siyama fi al-ashhar al-akhira, hasa hasa katika miezi ya mwisho. Walianna siyamaha rubama yu'athiru ala numuwi al-haml, na huenda ikawa funga yake ili kule kufunga kukaathiri kule kukua kwa ile mimba, idh lam yakun fi jismiha ghidha, pale endapo inapokuwa katika, yani hakuna katika nini, katika mwili wake ghidha, virutubisho. Farubama, sawa, huenda anasema ikawa hii mimba, sawa, ikajificha, wayadhuf, na huenda pia vile mimba ikafanyaje, yani ikasinyaa mimba, na huenda vile vile mimba ikawa dhaifu. Wakadhalika fil murdi, vile vile mwenye kunyonyesha, idha samat yaqillu labanuha, anapokuwa amefunga yanakuwa yanapungua maziwa yake, fayatadharar bidhalika tifl, kwa ajili hilo basi mtoto anafanyaje, anadhurika. Walihadha kana min rahmatillah azza wa jalla, basi imekuwa katika rahma za Allah tabaraka wa taala arrakhsa lahuma fil fitr, ni kuwaruhusu wao kufungua. Wa ala kulli hal, Sheikh anasema yajibu alaihim alqada, inawapasa kufanyaje? Kulipa. Sawa, inawapasa kulipa. Kwa hiyo anasema Sheikh ndio kauli rajih nda Sheikh anasema kwa sababu ma annahuma muftirani bi'udhr, fa idh lam yasqutu alqada amman aftara li'udhrin min maradin au safar, kama ilivyokuwa kwamba kwa mtu mgonjwa au msafiri jambo la kulipa hakuondoshewa, yani lazima alipe, basi fa indama faadam suqutihi, basi kuto kuondoka kwake amman aftarat limujarrad raha, kwa yule aliyofungua kwa kutaka kupumzika tu, kwa sababu mwanamke mwenye mimba manake ili apumzike awe vizuri mimba yake, na mwenye kunyonyesha ili apumzike apate raha fulani anyonyeshe vizuri. Sasa kama yule mgonjwa au msafiri ameambiwa alipe, Sheikh anasema basi hawa kulipa mimbabi nini? Babi aula, ina maana wao watalipa. Wa amma al-it'amu falahu thalathu halat, ama sasa kulisha hapa pana hali tatu. Hali ya mwanzo ni kulisha, watalisha pale watakapoogopea, sawa sawa. Amma al-it'am falahu thalathu, hakuna hali anazitaja. Hali ya mwanzo an tuftira khawfan ala anfusihima, ni kufungua hawa wawili mjamzito na yule mwenye kunyonyesha wakiogopea nafsi zao, fatakdiani faqat, hapo wanafanyaje? Wanalipa tu, ay annahu la ziyada ala dhalik. Hali ya pili an tuftira khawfan ala walidayhima faqat, Kuna hali ya pili wafungue, yani wanafungua sio wao wenyewe, wanaogopea watoto. Yeye anaweza kufunga lakini anaogopea mtoto wake sasa, ima aliyoko tumboni kwa yule hamil au yule ambaye ananyonya. Sawa? Kwa anasema fatakudhiani, watalipa, watutimani likulli yawmin miskina. Sawa? Na watalisha kwa kila siku miskina. Amma alqada fawadih li'annahuma aftarata, wa amma al-it'am fali'annahuma aftarata limaslahatin ghayrihima. Kulipa ni kwa wazi kwa sababu wao wamefungua, lakini kulisha ni kwa sababu wao wamefungua kwa maslahi ya nini? Ya wengine. Kwa itawapasa, itawalazimu wao kufanyaje? Kulisha. Naam, Allahu aalam. Tufanye tusome hizi kauli, tukisoma wengine wanakuwa kama vile wanatatizika tu, si ndio? Wengine wanatatizika, kwa maana ni bora tuseme tu sawa. Madhhab wallahu aalam ya sawa ni kwamba inafaa kwa mwanamke ambaye ni mjamzito au mwanamke ambaye ananyonyesha, anapoona kwamba ule ujauzito unaweza ukafikia, kwa maana anaweza kuwa mjamzito sasa hivi miezi 9 akajifungua, Ramadhani ijao pia atakuwa anyonyesha. Kwa hali kama hii, na yeye hawezi kufunga, anadhurika. Mtu huyu atafanyaje? Atalisha, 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 wallahu aalam. Ama yule ambaye labda ni ujauzito wake manake enda mwishoni na atajifungua, na mpaka ikifika namna nyingine mtoto akuwa na miezi 9 kadha, kashachangamka, wengine washatembea, huyu atakuja kulipa. Yani yategemea katika hali hizi mtu, lakini kulipa ni jambo la wajibu. Sasa inategemea kama kule kulipa inawezekana asiwahi, itakuwa imeingia Ramadhani nyingine na kadha. Kuna kauli za wanachuoni wanaona anaweza kulisha tu, yani wao wanaona mjamzito na ambaye ni ananyonyesha yafaa tu kufanyaje? Kulisha miskini basi, na wakaona hapana, lazima walipe. Sasa atawassut baina dhalika, kwa hii tafsiri ndio kauli, wallahu a'lam, ndio kauli rajih, kwamba kulipa ni jambo la lazima wazi kama alivyosema Sheikh. Lakini saa mwingine kulipa itafika Ramadhani nyingine labda ndio anyonyesha, itakuwa bado kulipa hawezi, yani hajalipa katikati yake hapa. Ina maana huyu mtu itampasa afanyaje? Alishe, alishe. Ama suala la kwamba kufungua kwa ajili ya maslahi yake au ya nafsi yake, wallahu a'lam, jambo hili halina nini? Halina dalili, halina dalili kwamba atapofungua kwa ajili ya maslahi ya watoto afanye kadha. Wallahu a'lam, dalili ya kisawasawa halina. Na mimi moyo wangu watulizana kwamba akifungua kwa ajili yake au kwa ajili ya mtoto itampasa kulipa, na kama itakuwa kule kulipa hawezi, yani haitowezekana kwa Ramadhani hii mpaka Ramadhani nyingine katikati yake hapa hatoweza kulipa, kwa sababu hata hivi ni mjamzito na Ramadhani ikiingia atakuwa anyonyesha, basi mtu huyu atafanyaje? Atalisha. Umeelewa jamani? Allahu a'lam. Hii ndio nadhani kauli, tusome kauli nyingi tukatoshana bure, wengine wakaanza kusinzia, wengine hapo na wanapata nafasi ya kusinzia na kulala. Waman nawa sawma thumma junna au ughmiya alayhi, sawa, na yule ambaye atanuia kufunga, sawa. Waman nawa sawma, na atakayenuia kufunga, thumma junna, kisha akapata wenda wazimu, sawa, au ughmiya alayhi, au manake akatopezwa akazimia, ughmiya alayhi manake akazimia, alayhi, sawa, jamia nahar, kwa maana aliyepata umajununi mchana wote na alozimia toka tuluu alfajr mpaka mchana wote akawa amezimia, walam yufiq juz'an minhu, sawa, na asiweze, sawa, Hapa imekuja yufiq, Allahu alam kwa dhamma, lakini walam yafiq. Ala kulli hal, na asipate yani fahamu juz'an minhu, yani sehemu ya nini ya mchana, kwa maana akapata wendawazimu mchana wote akawa mwendawazimu, au akazimia mchana wote asizinduki hata kidogo, lam yasiha saumuhu, haitasihi nini funga yake, haitasihi funga yake. La inama jamia an-nahar, si akilala mchana wote. Yani mtu akilala mchana wote haingii kwenye hukumu hii, manake atakilala mchana wote funga yake nini? Funga yake yasihi madamu alishailazania kabla nini? Kabla alfajr. Alafu mtu akalala mchana katika mando usingizi huo sio mchezo, huyu funga yake sahihi, kwa sababu usingizi haubatilishi nini? Saum. Kwa sababu mtu mwingine akasema yeye alolala pia sikapotelewa na akili, ndio maana Sheikh alitaja hili. Lakini majunun maana yake akili imeondoka, na tumesema kwamba katika sharti za kusihi awe ni nini? Ni aqil. Kwa madamu hakutokwa na ule umajununi wake katikati ya mchana mpaka jioni, hata kama alinuia kabla alfajiri kesho afunga, madamu alikuwa majununi mchana wote, funga yake haikosei. Anamaanisha kama atazinduka katikati ya mchana akarudi kwenye akili na alishanuia, maana funga yake nini? Inasihi. Sawa? Na vile vile yule ambaye aliozimia kama atazinduka katikati ya mchana, maana yake funga yake inafanyaje? Inasihi. Wayalzamu almughma alayhi alqada'u faqat, na itampasa yule aliozimia afanyaje? Alipe faqat tu. Hii kulipa tu yarejea kwa huyu almughma alayhi. Japokuwa Sheikh Al-Uthaymeen anasema hii faqat neno kukaa hapa si sawa, kwa sababu mtu mwingine anaweza kadhania inampasa kulipa tu sio kulisha. Anaweza kadhania, lakini faqat maana yake ni kati ya nani? Kati ya majununi na mughma alayhi. Mtu majununi kama ndo hakuzinduka mchana wote haimpasi kulipa, kwa sababu wakati alipokuwa majununi ilikuwa yeye sio nini? Sio mukallaf. Kwa hailikuwa haimpasi kufunga. Kwa akija akizinduka basi siku ya pili ya tatu ataendelea na zile zilizobakia, kwa sababu hapa alikuwa ni majununi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo atolipa ni yule mughma alayhi, ni yule aliyofanyaje? Aliyozimia. Sipendi kusoma maelezo kwa nini kadha, naona kama sistahiki kwa darasa hii baadhi ya mambo kuyaelezea. Mwingine jana asema bana, kauli hizi unazozitaja nyingi na kwa watu wazidi kutatizika. Kwa bora moja hivi twende mbele. Wakati mwingine kweli kwa mustawa wa watu wengine wanazidi kuwachanganya. Naona mikao ishabadilika watu. Dirisa, mkao ushabadilika, kusinzia sinzia. Anashakuwa tena maelezo yakiwa mengi watu tena hawana hobi tena. Sawa? Kwa tumeelewana jamani. Atakayelala mchana mzima funga yake sahihi, lakini atakuwa mwenda wazimu mchana mzima funga yake haikusahihi. Atalipa halipi? Halipi, kwa sababu alikuwa sio nini? Sio akili. Lakini aliyozimia mchana mzima funga yake haisihi, lakini atafanyaje? Atalipa. Wayajibu ta'yinu niyya, na itapasa kuiainisha nia min al-layl, kutoka usiku, lisaumin kulli yawmin wajibin, kwa kufunga kila siku, siku hiyo wajibin, yani siku ya wajibu. Yaumin wajibin, wajibin ni sifa ya yaum. Sawa? Wayajibu ta'yinu nia, na itapasa kuiainisha nia, kwa maana lazima mtu ailaze nia yake usiku, na maana ya usiku ni kabla tului alfajr athani. Kwa hata kama utalala saa 10 ndio ukaamka pale ndio ukaiainisha nia yako, kesho nitafunga kadha. Kama tunavyoelewa kwamba nia mahali yake ni wapi? Moyoni. Sawa?
Min al-layl li sawmi kulli yawmin, kwa funga ya kila siku. Sawa? Yawmin wajibin, funga ya kila siku ya wajib, kwa maana kama vile Ramadhan au zile za kafara au kadha au nadhiri. Kwa maana funga ya sunna tumesema unaweza kuainisha nia hata mchana. La niyata alfardiyya, sio nia ya ufaradhi. Hapa pana kitu kwamba je, yafaa mtu akatia nia kwamba kufunga ni lazima, yani muone wake akakuja kwamba kufunga ni lazima au kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima, au tuliweke wazi hili la niyata alfardhia, kwa maana si lazima uainishe kwamba kufunga siku hii ni lazima. La niyata alfardhia si lazima, kwa sababu kuna watu wanashartisha kwamba lazima utie nia ya kufunga Ramadhani kwa maana faradh. Sheikh anaonyesha kwamba madamu wewe wajua kwamba nafunga Ramadhani, si kila mtu ajua kwamba Ramadhani nini, kufunga nini ni faradhi. Kuna wengine lazima ile faradhi ipite, kama vile baadhi ya watu wanaonyesha kwamba ukitaka kusali dhuhur lazima utie nia ya kuiswali swala hiyo hali ya kuwa ni swala ya nini, ya faradhi. Yani ile fardhia lazima ipite kwenye moyo wako. Wale wanatamka si wanasema hivi, wanasemaje? Nani atasaidia?
صلي فرض صلاة المغرب.
Nawaitu usalli faradha. Muone ya fardhia hiyo. Kwa hii ipo katika vipengele vya kifiqhi. Wengine lazima hii fardhia itajwe. Lakini la, ulama wanasema sahihi ni kuwa wewe ukishakuwa umekusudia kusali dhuhuri, ni nani asiyojua kama sala ya dhuhuri nini? Ni faradhi. Kwa lazima utaje hiyo fardhia au lazima ipite kwenye moyo wako fardhia? Si lazima. Kwa ndo Sheikh hapa anasema la niyata alfardhia. Yani haipasi kwamba lazima uainishe nia nini ya ufaradhi. Si lazima. Unachotakiwa wewe ni kukusudia katika moyo wako kufunga kabla ya kuchomoza alfajr thani kesho. Na kama ni Ramadhan, unajua moyoni kabisa kwamba Ramadhani kufunga nini ni faradhi. So lazima ile fardhia ipatikane. Umeelewa hapo? Lakini jambo jingine hapa Sheikh anaonyesha kwamba ni lazima kila siku uilaze nini? Nia. Kila siku uilaze nia. Kwa nini? Kwa sababu anasema kila siku ni wajibu, yani kila funga ya kila siku ni wajibu, yani mustaqil, yajitegemea, kila siku yajitegemea. Kwa maana kufunga mwezi mosi Ramadhan, ile mwezi mosi ni funga yajitegemea, tegemea. Mwezi pili ni funga yajitegemea. Kwa inapasa kwa madhhabu hii kila siku lazima ufanye taayini ya nia, uainishe nia kwamba kesho nafunga. Kwa maana sio ile ya kwamba mimi nia yangu au moyoni ushakusudia Ramadhani yote nitafunga. Sababu masala ya Ramadhani katika jambo ambalo ibada ambayo watu wengi wanaipatiliza humu mwetu ni ibada ya nini? Ya funga, sio mchezo. Hata watoto wadogo yuko tayari yani azimie, lakini atakazimalize zote 30. Kwa hiyo vile yaja tu, mimi mama nitafunga zote hizi. Kwa mtoto aminyana. Kwa Sheikh anaonyesha kwamba lazima kila usiku ufanye taayin. Kwa Sheikh Al-Uthaymeen hili amelipinga. Katika sharhi yake anasema hapana, yatosheleza mtu kutia nia ya kufunga Ramadhani yote na kwamba hataikata, lakini kama itakatika nia ya kufunga ima kwa safari, kwa mfano mtu kasafiri siku 5 6 akarudi mjini mwake, atakiwa tena afanyaje? Afanye tajdidi ya nini? Ya nia. Lakini yamtosheleza ile kwamba mwezi umeonekana, Ramadhani yote hii sitaki kukosa hata moja. Ndio maana mtu mwingine hata akiumwa ajibabadua kwa ili atosheleza. Wallahu aalam. Na hii ndio mimi naona aqrab al-aqwal. Sheikh Al-Uthaymeen amenaqish mambo mengi na maelezo mengi ameyataja, lakini Msimamo wa shekhe kwenye kitabu ni kwamba itapasa, na wapo watu wanaona hivyo, na ukiliona hilo sio gumu, kwa sababu vile ukila daku tu, au sio bana? Vile ukila daku tu manake ushajua kwamba kesho nafanyaje, nafunga. Nia ishapita moyoni kwamba kesho nafunga. Na wala nia kama tunavyosema, nia sio kazi kubwa, kwa ni jambo ambalo wala halina nini, al-amru fi dhalika wasi. Na tunaweza kusema kwamba sidhani kama kuna mtu itapita usiku hajaainisha kesho kufanyaje, kufunga, yani kiukweli hata kama ulisema Ramadhani yote ukanuia Ramadhani yote naifunga, lakini sidhani kama kuna mtu yapita usiku mzima hajaainisha kwamba kesho mimi nitafunga. Kwa mtu ambaye hana udhuru wote, hana safari wala sio mgonjwa, labda mtu ambaye alianza na Ramadhani mgonjwa, au kuna siku maradhi yamtokea au kadha, huyu anataraddad kwa ile funga yake ya mwezi mzima. Huyu labda mwingine kuna wakati akiamka asubuhi labda na maradhi fulani yanamtokea, huyu anataraddad. Lakini mtu ambaye ana siha tayyib, mara nyingi kila usiku mtu anapokuwa anakula daku tayari mpaka kuamka, maana kesho wafunga, wamekusudia ufunge, ndio maana wanadaku. Sawa eh? Kwa hiyo yale mambo na waitu, ndio maana watu wengine walikuwa zamani wanavizia misikitini au redio Zanzibar. Allahu musta'an. Swala zote ilikuwa sasa tutapiga tenga, lakini isha hatukosi. Kana baada ya swala pale, baada ya uradi, nawaitu sauma ghadin an ada shahr Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala imana wa ihtisaba lillahi alkarim azza wa jalla.
Anaitaka kishindo
Allah almusta'an. Kwa hiyo kwa sala isha au wengine baada ya kufuturu pale baina kwenye saa moja moja pale Radio Zanzibar ilikuwa shekhe wanaitamkisha ile nia, kwa wengine wanaigizia redio. Allah almusta'an. La, wallahi nia ni kitu mahali yake ni moyoni, na nia ni kukusudia kufanya jambo. Tusheleza, tuliwahi kuelezea masala haya katika baadhi ya darasa zetu. Bwana mmoja alikuwa ana wasiwasi swala nia, kila akija anaona kama hajanuia. Akaja inda sheikh min ashuyukh, sheikh akamuuliza kwa nini umetoka nyumbani umekuja hapa? Mimi nimekuja kusali. Ambia fadhalika nia, hiyo ndio nia. Sasa mbona unajisumbua? Umetoka nyumbani umekuja hapa kuswali, umechukua udhu kadha. Nia. Tumetoa maelezo au darasa, sidhani kama ni hapa au Morogoro, sikumbuke wakati mwingine nachanganya. Lakini mtu anapotoka nyumbani moyo wake tayari ushakusudia kuswali, hana haja ya kufuata jididi ya nia. Lakini kama njiani ataingia na tukio, mathalan kuwa umetoka nyumbani naelekea msikitini, mubashara upo ndani ya gari au pikipiki na wahi dhuhur, fika njiani mpaka kumetokea ajali, imechukua maiti imepelekwa huko, kama ni mto, pale kuna haja ya kufuata jididi ya nini? Kwa sababu kuna hadithi, kuna tukio limeingia baina yako wewe na ile nia ambayo ulitoka nayo nyumbani. Mlango wa nia ni mlango mpana unatuonyesha, lakini ni mlango mwepesi biidhnillahi taala. Na mtu kuitilia wasiwasi zote ndo wale na waitu usali, japokuwa hiyo ya kutamka hakuna, lakini usali usali, yani mtu anaweza karudia mara tatu, mara usalli dhuhra, kumbe asali asr. Allah, Iblis, talbis al-iblis, nia ya goma.
ni agoma
Allah, talbis wallah. Au mtu aweza akamaliza udhu akaanza tena. Allahu musta'an. Mtu kama ndo utamke kiza kwa mtu mmoja ananywa mikono afa yarudisha, ananywa tena hivi kafa ya takbira afa arudisha, yani kama bado ile ihdar an-niyya bado haijapatikana.
mpaka na maridhika mtu nia pia
Allah, tumeelewana wazee eh? Naam. ويصح النفل بنية من النهار، سواء لا ينصحي، سواء ينصحي يعني النفل kufunga, yani funga ya sunna kwa nia ndani ya mchana, yani ukatia nia mchana kabla zawal. Sheikh anasema kabla ايش zawal au baadahu au baada ايش Au baada zawal, yani kabla ya kupinduka jua au baada ya kupinduka jua. Kwa hili jambo tumelisema ni jaiz kwa hadithi ya Aisha alipokuja bwana Mtume sallam akauliza, hal indakum min shay? Qalat la. Qala inni idhan sa'im, basi mimi kuanzia wakati huu nimefunga. Kwa yafaa mtu kama amejiepusha na vinavyofunguza, hajakutana na mkewe toka tuluu alfajr, hajakula hajakunywa, anaweza kutia nia kabla zawal, kabla kupinduka jua au baada ya kupinduka jua, lakini kwa funga ya nini? Ya sunna. Walau nawa in kana ghadan min Ramadan fahuwa fardiyun lam yujzi'u au lam yujzi. Sawa. Waman nawa al-iftara aftara, na yoyote atakayenuia ikiwa kesho ni Ramadhan fahuwa fardhiyu, basi itakuwa ni faradh kufunga. Mtu akisema ikiwa kesho ni Ramadhani itakuwa ni faradh kufunga, hii ni nia jamani? Hii sio nia, kwa sababu kana kwamba anataraddad, manake labda anataraddad kama vile mwezi 29 umelala, labda watu wametazama mwezi hamjajua, kwa uko taraddad. Kwa makusudio ya Sheikh kwamba lazima mtu awe na jazmu kwamba kesho mimi nafunga, sio kesho ikiwa Ramadhani basi itakuwa ni faradhi kufunga. Sawa. Na hapa makusudio ni suala zima la taraddud, lakini kama mtu atataallaq au atajifunga na mashiatullah, in kana ghadan Ramadhan insha Allah saasumu, nitafunga insha Allah, ikiwa makusudio yake si kutaraddad vile vile, basi funga yake itasihi. Sawa, funga yake itasihi, kwa sababu neno insha Allah mtu anaweza kutumia akawa hana uhakika juu ya jambo, lakini kama atatamka insha Allah tabarrukan, kutaka kupewa baraka, kama vile unavyoulizwa hal anta mu'minun, ukisema naam insha Allah, ha? Yani kusema insha Allah alistithna katika masala ya aqida, mtu anasema kwa maana tabarrukan lillahi ta'ala, kutaka isti'ana kwa sala imani, sala kubwa, si maana ana mashaka kwamba labda yeye ni kafir, ndio maana hana imani kabisa, ndio maana akasema insha Allah. Kwa akitamka kwa kutaraddad itakuwa si sawa, lakini akitamka kwa sura hiyo itakuwa ni sawa. Sawa. Walau nawa in kana ghadan min Ramadan, na kama atanuia, sawa, ikiwa kesho ni Ramadhan, fa huwa fardhi, basi hiyo itakuwa ni faradh, yani itakuwa ni faradh kufunga, kwa maana ameitaallaq in sharti, ameweka sharti, in kana min Ramadan fa huwa fardhi lam yujzi, jambo hilo alitomtosheleza, kwa maana lazima akusudie bila shaka kwamba kesho atafanyaje, atafunga. Waman nawa al-iftara aftara, na atakayenuia kutokufunga hatafanyaje, hatofunga, maana yake atafanyaje, atafungua. Si ndio? Au
Nasema kufungua toka mtafungua tena.
waman nawa al-iftara aftara, maana yake atakayenuia kufungua atakuwa amefungua, si maana kwamba atakula au kunywa, la, yani kwa ile nia kwamba hakulaza nia, alikusudia asifunge, itakuwa tayari amefungua, hata kama atashinda kutwa nzima kesho, kwa sababu hakukusudia nini? Kufunga. Ni kama vile unapokuwa waswali unapokusudia kuikata swala, maana swala yako imefanyaje? Imekatika, hata kama utaswali na watu mpaka mwisho, swala yako imekatika. Waman nawa al-iftara aftara, atakayenuia kutokufunga maana tayari amefanyaje? Amefungua, hata kama kesho atashinda bila ya kula na kunywa, kwa sababu hakuilaza nia yake kwa ajili ya nini? Ya kufunga. Kwa hiyo hawezi kubaliwa. Na yule aliyokuwa na mashaka kama itakuwa kesho Ramadhani basi itakuwa ni faradhi kufunga. Pia mtu huyu Madamu ametaraddad, hana jazmu katika nia, vile vile nia fungo yake itafanyaje? Yani nia hiyo haitomtosheleza na itakuwa haijakubalika funga yake. Lazima alaze funga yake, nia yake kwa jazmu. Vile vile unapokuwa waswali, lazima nia yako iwe ni ya jazmu. Kwa kama mathalan wewe waswali ukamsikia mtoto alia ndani chumbani, ona isikuwa mtoto peke yake, labda kuna mdudu au kuna kazi, ukakusudia ngoja nikate sala, alafu ukailia timing kidogo, ataendelea au atani sala yako ishakatika, wewe toka kashuhudike na mtoto, utakuja kuunga tena au utakuja kuswali. Tumeelewana vizuri eh? Kwa maana nia unapokusudia kuikata nia, basi nia yako inakufanyaje? Imekatika na lile jambo linakuwa halisihi tena. Tumeelewana vizuri? Kama ulikuwa watia udhu ukapigiwa simu ukaona simu muhimu na udhu unaweza kuchukua muda bado upo, ukakusudia nikate udhu, ukija unaanza. Lakini kama ulitia udhu, ulikuwa watia udhu pakawa na jambo, ukaona tu huyu ngoja nimpokelee nimwambie nipigie baadaye, ukutia nia ya kukata, na ile nukta ya wewe kupokea haikusababisha kutoa au kuondoa ule muwala katika kufanyaje, kutia udhu, kule kufuatana katika kutia udhu, basi udhu wako utakuwa unaendelea nao. Na muwala wameelezea wanachuoni wengine wanasema kwamba mpaka ifikie kiungo kimoja kikauke kabla ya kukiendea kile kingine, inakuwa ile urfan kwamba hapa mtu tena hapana, sio udhu, kwa sababu unaweza ukatia udhu sawa, labda umeosha mikono, umepaka labda kichwa, bado miguu, au sio? Mtoto ikawa labda anakwenda kwenye moto, wenda umuondoa mtoto waje amalizia nini miguu. Lakini kama ule muda kwenda kumuondoa mtoto mpaka ukarudi, urfan, yani ile bina kuijengea kitendo juu ya kitendo kingine imeondoka, labda mpaka mtoto ukamchukua ukampeleka ndani ukafika kule ukambembeleza, yani urfan kikawaida inaonekana hapa tena ule mfululizo wa udhu umefanyaje, ushakatika. Hapo ukija utaanza upya. Lakini kama vile mtoto alivolia au mtoto anakwenda kwenye moto ukakusudia ngoja nikate udhu, hata kama ulitumia sekunde 5, bado maji yaubujika, bado ile urfa inaonekana udhu waweza ukaendelea nao. Lakini madamu ulinuia kuukata udhu utakufanyaje? Ukija itabidi uanze nini? Uanze upya. Tuelewana jamani? Inshallah naktafi bihadha leo, tutosheke na hili,
Nilikuwa na swali moja.
tutaendelea kesho. Kesho tutaingia babu mlango mwingine baada ya kitabu. Sasa tutaona zile anwa, sasa mambo mengine inshallah tutaona kesho. Naam, swali.
Maana ilikuwa ni experience ambayo ilitokea mwaka jana nikiwa msafiri.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kwamba mji nilikuwa ninatoka, ule ilikuwa